Tumeona
Naongea sana eh?
Tumeona chaguzi mbalimbali ambazo zikifanyika kwa kipindi ambacho baadhi ya wabunge, madiwani wakihama kutoka kwenye vyama vyao kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi. Wenyewe wanasema wanaenda kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo yeye anaifanya. Nilikuwa nataka nifahamu, kuna baadhi ya chaguzi Chadema kama Chadema zilikuwa zikigomea kuingia kwenye hizo chaguzi. Unahisi kule kugomea kwa nyinyi labda kama Chadema zilikuwa zinaleta mafanikio kwa chama chenu au kwa nyinyi kama wanasiasa?
Labda niseme kwamba mosi, asikudanganye mtu au wanaojiita wameenda kuunga juhudi. Ndio maana nimesema hivi, yaani jambo moja ambalo jamaa amefanikiwa ni kufanya watu waogope, yani umeona, yani kama vile yani Mungu alishushwa duniani papa, kumbe tulikuwa naye mjengoni tu pale, yani tunapitana papa papa, yani mtu tu kama mimi, yani kwa mfano mimi kesho ngekewa naangukia sijui niwe nani huko, afu nijifanye yani Halima nina biti, yani mimi sikamatiki sishikiki, sio umeelewa vizuri eh? Kwa watu wasioelewa, yani watu ambao maturity yao ya kisiasa ni finyu, kwanza wanafikiria kwamba watu wa aina hiyo watadumu milele. Kumbe wanajua kwamba watu wa aina hiyo huwa hawadumu, ni temporary tu, kwa sababu atasukuma kila sehemu, atasukuma kila sehemu, atasukuma kila sehemu, afu atajikuta yani yuko peke yake, sababu kila anayemsukuma amemchoka. Kwa wale waliunga juhudi, sio kwa hicho alichokisema, sababu uzuri sisi wabunge huwa tuna zile clips zetu. Unajua hii dunia teknolojia sasa hivi nzuri sana, yaani unafiki kufanya inahitaji na moyo, na moyo sio moyo wa kitu gani, sio wa chuma, sio kitu gani. Kwa kauli zao halisi walizosema dhidi ya awamu ya tano zilikuwa zinajulikana ni nini, walichokuja kuzungumza baadaye kwa kinajulikana. Kwa sihitaji kutumia nguvu nyingi kuelezea kuhusiana na uko kuunga juhudi kwao na vitu kama hivyo. Kuna swali uliuliza sijui nini? Follow up.
Yaani kule kugomea kwenu kama chaguzi.
Kugomea kwenu, okay. Kugomea kwetu uchaguzi. Kwanza kuna sura mbili. Sura ya kwanza tulishiriki ili watu wajue. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tulisema hivi. Kwanza tume ya uchaguzi na changamoto zake. Na imekuwa na changamoto tokea mfumo wa vyama vingi uanze. Lakini tokea awamu ya tano ingie madarakani kuwa kuna kitu cha ziada ambacho kilikuwa kinafanyika lakini kwa kificho nyuma. Zamani ulikuwa askari wanashiriki. Lakini sasa hivi askari sio wameshiriki tu, askari wanapora. Kwa sasa tulishiriki mosi ili watu wajue. Na nashukuru watu wakajua kwamba sasa hivi hakuna uchaguzi wala hakuna wasimamizi wa uchaguzi. Kwa sababu wasimamizi wa uchaguzi sio tena wale watumishi wa umma ambao hata kama walikuwa na kwa tulishiriki, nianzie hapo, kwa lengo sio kwamba tulikuwa hatuoni mazingira yakoje, ila tulisema Watanzania wamezoea kuona kama sisi tu tunalalamika. Maana Watanzania kaida yetu sisi vile tunapenda sana kulaumu bila kuchunguza. Kwa tukasema tushiriki watu waone. Na tukashiriki, kukawa kuna ushahidi usiokuwa na shaka kabisa kwamba wasimamizi wa uchaguzi walitoka kuwa watumishi wa umma kwenda kuwa vijana hivi CCM pale wa wapi hapo Lumumba na maeneo mbalimbali. Kuna wale ndio wakawa kwenye chaguzi mbalimbali wanahamishwa. Ama kama ni mtumishi wa umma kabahatika, yule mtumishi ambaye baba ana kofia mbili. Lakini vile vile pili ikatusaidia Watanzania kujua, sababu wengine tulishiriki kabisa ni mpaka hatua ya mwisho kwamba jeshi la polisi kupitia askari ambao nadhani hawajui viapo vyao vya kazi walikuwa wanaibia kura kabisa kwa uwazi kabisa, na wala hawakatai. Hata sisi wanatuambia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ilisaidia watu wakaona kwamba kuna shida katika mfumo wetu wa uchaguzi. Sasa kutoshiriki na kujutia uamuzi wa kutokushiriki, kwa sababu kutokushiriki kwetu ilikuwa ni protest, right? Kuonyesha kwamba kuna vitu hivi vinafanyika, hivi vitu lazima vifanyiwe kazi. Visipofanyiwa kazi, then bora tukubaliane kwamba hakuna siasa za vyama vingi. Na mimi ninaamini kwamba Magufuli hawezi kuibadilisha hii tume ya uchaguzi. Hawezi. Magufuli hawezi kubadilisha Tunapozungumzia tume maana yake na wasimamizi. Tunapozungumza more than 80%, 70 to 80% na ushahidi upo wa wakurugenzi walioteuliwa ama ni makada ama waligombea na vitu vinavyofanya. Kwa hatutegemei kwenye majimbo ya uchaguzi. Kwa hoja yangu ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi umeshavurugwa. Sawa? Ni kweli tunatumia njia mbalimbali ili kuweza kurudisha mambo kwenye mstari. Njia ya mahakama, kuna kesi ambazo zinaendelea dhidi ya hawa wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu ni kinyume na katiba kabisa kwa mtu ambaye ana affiliation na chama kuweza kukamata nafasi za hizi za ukurugenzi na za tume. Kwa kuna kesi zinaendelea. Kwa tukiamini kwamba mahakama licha ya kwamba inaingiliwa itapata busara kwa ajili ya kusaidia nchi. Yaani hatutarajii tume iwe perfect kama ambavyo tume haijawa perfect, lakini hatutarajii tume iwe ya hovyo kwa kiwango ambacho imeonyesha kipindi cha miaka 3 ya utawala wa awamu ya 5. Lakini la pili ambalo nimekuwa nikilisema siku zote, mwarobaini wa matatizo ya nchi yetu sisi tunao sisi wenyewe kama Watanzania. Jumuiya za kimataifa zina role yake ya kuplay, lakini mwisho wa siku Tanzania ama Mtanzania ndo anaishi ndani ya nchi hii. Jema la Tanzania ni la kwake, baya la Tanzania ni la kwake. Tuache kufanya mambo muhimu ya nchi hayatuhusu. Siku zote wanawaambia watu kwamba ni mpumbavu anayefikiria siasa haimuhusu, ni mjinga anayefikiria siasa haimuhusu. Bila siasa ndo tuna determine fate ya nchi. Sasa kuna hii mentality kwamba tukionyesha hisia zetu kwa kuunga mkono jambo fulani tutaonekana sisi tuko na kundi fulani. Yaani leo kama ACT ikizungumzia jambo fulani, mimi Halima Mdee nikiunga, basi mtu mwenye akili mbovu atafikiria na mimi ni ACT, lakini kumbe mimi nimeunga hoja ya ACT. Kama ambavyo the same applies to CUF, kama ambavyo the same applies to CCM. Kwa kuna akili mbovu miongoni mwetu wa Tanzania wengi kwamba kuna hoja kubwa inayohusu taifa, lakini hoja imezungumzwa na mtu fulani, na hii hoja tu ikiachiwa hivi hivi inaenda kuingiza nchi kwenye shimo. Watu wataki kuchukua hatua na kuzungumza kwa pamoja kama taifa. Hiyo mentality lazima itutoke. Na mimi nasema hiyo mentality isipotutoka, yani na imagine hawa watoto tunaosema tunawapenda tuliowazaa, hawa wajukuu ambao tunakaa kinafiki tunasema tunawapenda, tunafikiria future yao ikoje? Kwa sasa vyama vya siasa vina kazi yake, asasi za kijamii na zenyewe zina kazi yao, lakini wananchi na sisi tuna jukumu letu la kushape this nation. Sasa swala la kujiuliza kuelekea 2019 ndo tumeanza, tunafurahia maisha yanavyoenda? Wafanyabiashara mna furaha? Watumishi wa umma mna furaha? Watu msio na ajira mtaani mna furaha? Sio kama nalala vizuri eh? Yaani kila mtu ajiulize, na kama unadhani kuna shida inasumbua taifa, tuzungumze. Sisi tukizungumza itasaidia watawala, watasikia, hata kama hawapendi wanaweza waka-act kwa aibu. Sasa hili la Tume Huru ya Uchaguzi, huu ni mwaka wa kusuka au kunyoa, kwa sababu tukiendelea hivi hakuna uchaguzi 2020, itakuwa ni kusanyiko la kihuni tu.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.